Sasa vijana wale ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao maeneo yale ya mjini wafike mahali wachague moja. Nilipoongea nao kwa mara ya kwanza niliamini wapo watakaonisikia, lakini kinachoonekana siku wanavyozidi kwenda wanakuwa sugu kiasi ambacho sasa wanashamiri zaidi kurudi barabarani. Lakini kama kiongozi, si kana kwamba nimeshindwa kuwadhibiti. Siwezi kuwadhibiti kwa kutumia mchapo, siwezi kuwadhibiti kwa kutumia sheria, bali nafika mahali nianze kuwabembeleza ili nione kwamba kwa njia moja ama nyingine nawasaidiaje ili kuweza kupambana na maisha ambayo wao wameyachagua. Sasa niliamua kwa nia nzuri kabisa kuwasaidia wale vijana. Moja ni kuwapeleka pale shambani kwangu ili wakaone mfano bora wa ufugaji, wakaone mfano bora wa kilimo. Sasa kwa sababu nina mabanda ya ufugaji na bado sijajaza, yani sijafikia katika malengo yangu ninayokusudia kuyafikia, niliwaahidi wale vijana kwamba wakaone kwanza, halafu wale wenye utayari wa kufika mahali kufanya kazi ya ufugaji niweze kuwasaidia. Moja, kuwasaidia kuwapa banda ambalo litakuwa liko tayari pale shamba, ambao wanaweza kufuga kuku wa aina zote yoyote, kati kuku wa mayai au kuku wa nyama. Moja, watakapokuwa wafugaji katika maeneo yale watakuwa na shughuli za kufanya siku hadi siku. Kuna kusafisha banda, kuna kusafisha vyombo, kuna kulisha kuku, kuna kuokota mayai, chochote kile kiwacho, lakini watakuwa tayari wako bize kwa shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo sijui na siamini kama mtu anaweza akafikiria kwamba arudi mtaani ili akafike mahali akapige foleni, akariski maisha yake. Lakini lugha gani ambayo tutatumia katika swala zima la kuwaondoa? Ndio swala la msingi. Tusipende kuwaita majina mabaya, kwa sababu ukimwambia malaya yule itakuwa ni kashfa, ukimwambia changu doa yule itakuwa ni kashfa, ukimwambia yule anadanga pia vile vile itakuwa ni kashfa. Kwa hiyo cha msingi tufike mahali tu approaching ile language, tuone jinsi gani ya kuapproach wale watu ili watoke katika tabia ile ya kuiga ili warudi katika tabia ambayo inafanana na maadili ya Kitanga. Kwa hiyo kwa utaratibu huo mimi naamini tutakuwa tumefika mbali na wale mabinti, tutafika mahali pazuri.